Kuna changamoto nimeona kama ulivyosema kwamba watu hawana taarifa, na hii ni changamoto sana kwa sababu umegusia pia na mikopo hii ya halmashauri ile ya 10% ambayo inatolewa. Imekuwa kama kuna sintofahamu ya kwamba kuna kamzunguko, lakini shida ukiachana na taarifa, kuna shida yote ambayo pia ipo katika hawa watu ambao wanasimamia hivi?
Changamoto zipo kwa baadhi ya watendaji. Wakati mwingine serikali inakuwa na nia hii, lakini mwingine anakuzungusha ili pengine apate chochote. Wakati mwingine anakukatisha tamaa. Sasa ninachokiamini mimi, changamoto katika maisha ni sehemu ya maisha. Ukikata tamaa, maana yake wewe hukusudii kwenda mbele. Jambo lolote linaanza from the scratch, linaanza kuwa dogo. Ndio maana huwa naamini kazi zote zinaanza chini. Ila kazi moja tu inaanza juu ni kuchimba kaburi, lazima utoke juu kwenda chini.
Chini.
Lakini nyingine zote, hata kama ni mtangazaji, huwezi kwenda BBC kama hujapitia Global.
Lazima uanze chini. Kweli kabisa.
Unaanza Global, baadaye unakwenda TBC, baadaye unakwenda Voice of America. Sasa wewe unataka uanze Voice of America, lakini hata taifa hili TBC hujawahi kupita.
Hujafika.
Inakuwaje? Kwa hiyo ninachojaribu kusema, tusikatishwe tamaa. Na kijana anapokata tamaa, katika maisha ukikata tamaa huwezi kufikia malengo. Kwa hiyo changamoto nasema zipo, lakini changamoto nyingine ni za kutengenezwa. Kwa hiyo ni lazima tuwe aggressive vile vile. Ukiona kuna mtu anadhulumu haki yako na wewe ukawa mnyonge, maana yake ni nini? Unakwenda na mbali. Kwa hiyo unakuwa aggressive. Na sisi viongozi ndani ya serikali tunapoona wako watu wanawakatisha tamaa vijana wetu, tunapopata taarifa, communication ni kitu muhimu sana. Wewe unasema hapa tunapata usumbufu, tunanyanyaswa, tunaonewa. Ndio kazi za wakuu wa wilaya, ndio kazi za wakuu wa mikoa.
Mikoa. Yes. Sawa. Turudi kwanza.